Kwa hiyo wala sibishi.
Dula, tutajie kikosi chako bora.
Ubadhirifu umemsaidia na ubadhirifu hautakiwi.
Tutajie kikosi chako bora cha msimu huu kabla kile cha kamati ya tuzo hakijatoka.
Kikosi changu
Bora cha msimu uliotamatika.
kikosi bora mimi bwana, ukiniambia kwanza wanasema kwamba kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake. Siwezi kukaa kukosa kumsifia hata we hapo ulipo, kukosa kumsifia Ayubu. Hata we hapo ulipo, sevu alizozifanya, vitu alivyovifanya vikubwa. Shabani Hemedi hapa kamuelezea mtu kutoka Moroko kafanya vitu vikubwa. Kama angekuwa tokea mwanzo anakaa yeye, yale mambo yalofanyika pale wapi pale Morogoro yasingekuwepo. Lakini nikija good classic kabisa, class A, Shomari Kapombe nampa ubani wake.
Beki ya kulia hii.
Kabisa nampa ubani wake. Akija kwenye kimataifa ukiangalia assist, lakini ukiangalia anapoingia cross ndizi zinapatikana kama enzi ya zamani Nasoro Cholo nampa. Nikija huku pia siwezi kumsahau Mohamed Hussein. Mohamed Hussein pia nitakupa. Beki wa timu ya taifa kushoto nampa. Lakini pale ndani Chefondo mimi simsahau. Enonga kwa hapa katikati kavuruga kiukweli, nikisema nitakuwa naharibu. Lakini Ibrahim Bacca nitampa.
Oya.
Nampa. Wala si bishi. Umeelewa? Nikija halfback 6 pale namchukua ya Mbelekete, mtu mzima, mpiga pasi za ubapa, mkata chungwa, anafanya kila kitu. Unajua we mwenyewe, we ndo unataja. Mimi nakupa tu maelezo. Ndo huyo huyo ya Mbelekete, mtu mzima, akili nyingi. Piga bapa, piga pasi za mwisho. Fabrice Luamba mimi nampa ile. Umeona? Lakini nikija kikweli katika winga moja, mimi siwezi kumsahau Chasambi. Kaja wakati wa mwisho mwisho, lakini ndio mtu anayofanya vitu vikubwa. Tunamkumbuka Lionel Messi anavyochukua. Umeona? Lakini nikija ndani pale kwenye namba 8, nikiziangalia namba 8, namba 8 bora pale, ukikaa ukiangalia kuna mtoto mmoja hivi anachezea Tabora, Najib Musa, yule mtoto wa Mungu, mimi mpaka nilimtumia message try again.
Najim Musa.
Huyu kama unamwacha unamwachaje huyu mtoto? Wallahi ukweli wa moyo wangu.
Ulimwambia?
Nilimtumia message, bwana naomba kama itakupendeza huyu mtoto anafaa. Hebu angalia. Nilimtumia. Kwa hiyo yule mimi namweka kama namba 8. Sawa sawa? Ehe, namba 9 pale, namba 9 nikikaa kwa kuwa hapa golgeta wengi unaona na naniu, namweka yule wa Azam Kipre.
Kipre
Namba 9 yule, kwa sababu anaweza kukaa na mali na kuingia ingia.
Sasa Kipre winga.
Ehe.
Kipre ni winga.
Kipre anacheza bwana, sio sira bwana, mechi na Yanga kawatogofula, kacheza namba 9. We mpira ufuatilii, we mpira wa wapi unafuatilia? 9 kacheza yule, 10 Faisali, winga moja Jibril Sila. We ukuona huyu wa wapi huyu? We Bwijane wa wapi we? Umeona? 10 pale nitampa Faisali, winga moja nitampa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Hiki ndio kikosi changu bora.
Top scorer unamwacha? Unamwacha?
Magoli ya kupewa.
Subiri basi, subiri basi. Si ulikuwa unaona goli hata Mzaramu anafunga au ukuwa unaona? Si ilikuwa free kick, kipa kakaa huku akwenda kuchukua uchukui. Mpira mikono anaikunja haifiki.
Alafu ni kikosi chako, mbona anakupangia?
Au amuoni nyie? Kwa hiyo mimi pale nimempa Fei kwa sababu Fei alikuwa anafunga magoli ya nguvu. Na katika hayo magoli anayofunga ya nguvu aliwafunga na wao pia. Bonge la goli moja sana akiwa impossible engo kamfunga Diala sijui Diala. Alafu akawazungusha, akawaomba na radhi kwamba yeye ndio kila kitu. Na wenda Zanzibar huko akauacha. Nimeona akaposti jana, wachambuzi wakamfuata akasema naenda nyumbani. Kwa hiyo yule nyumbani anakuja na nani sijui. Kwa hiyo ni hiyo. Yote kwa yote ni washukuru. Maswali nadhani yameisha.
Tumaliza na kimoja Sema msimu huu kuna wachezaji walikuwa labda hawajitumi na ndio maana mkapasuka.
Haya, naomba la moja la mwisho. Kweli kabisa.
Uhakika ni upi msimu ujao mtakikosa hiko ambacho kimewakwamisha msimu huu?
Ndio tumekaa sasa hivi mashabiki, kila mshabiki anayokuwa anamsisitiza kiongozi, amtukani, anamsisitiza bwana, wakati huu msitufanyie yale, basi huyo mshabiki mpe maua yake. Tunawaambia ili mradi wawe makini, wametuangusha kwa baadhi ya wachezaji. Usajili kuna makosa, lakini haya makosa waliyazidisha.
Waliowachukua hawakuweza kupambana. Wako wachezaji baadhi wamepambana, tumewaona na nyie mnaangalia mpira hadharani, lakini kuna wengine hawakufanya lolote, hawakutusaidia chochote. Kwa hiyo ni wakati sahihi sasa wa kusafisha wale ambao waliokuwa sio watendaji wazuri na kuleta vyuma ambavyo vitaweza kuungana na kina Chasambi, Edwin Chazi Barua, Saleh Karabaka, Muzamiru Yasini Selemba kuja kufanya mambo makubwa ambayo Simba tunataka kila sehemu tukacheze Kigoma. Unajua sasa hivi ilitegemea tena, tulibakia na mmoja tu, Shabani ndo alikuwa wa mwisho, yeye kila sehemu anatoa gari na sisi wafia timu akitoa akituambia nauli ngapi tunakwenda tuna support. Mashabiki wa Simba wanapenda mpira sana na wanapenda klabu yao, na ndio maana unaona mashabiki wa Simba haiwezi hata kutokea siku moja mechi yoyote ukaweka pale kiingilio ikawa kama una la ziada, hakuna kwamba unapewa buku. Ina maana uthaminiki, hamna kiingilio hiyo. Aliimba nani? Nasma nani?
Kidogo.
Nami Hamisi Kadogo. Unapewa buku na watu.
Kama una ziada basi unapewa buku.
Nimeitoa huko kwenye mambo huko, lakini watu hawajajaa na nyie mlikuwa mashahidi, lakini kwenye Simba hiyo hakuna. Ndio maana hapa si unaona tunakwenda huko tunahamasishana tu, baadhi ya wadau pia watusapoti. Wakishatusapoti hata hiki kiingilio cha 40,000, nauli ya 40,000, kama tutapata sapoti kubwa basi inaweza kushuka hata 20. Kwa hiyo tuwaambie tu wale wote waendaji wa Morogoro wa wapi, namba mshapewa, washapewa namba. Mtu atoe advance hata 15,000 kuthibitisha yuko kwenye safari. Kama ukutoa advance basi huwezi kupata siti. Atakayetoa advance kusema kwamba ninakwenda ili uweshikiwe siti yako, asipewe nyingine. Watu 28 tayari, basi ina watu 55, sio baby 50.
50, watano Kigoma.
Haitaongezeka basi kubwa.
Watano Kigoma.
Watano Kigoma basi ni 55, lakini kile tano wanakuwa watu wetu wa burudani ile. Nakumbuka tulivyokuwa tunaenda Zambia, burudani mwanzo mwisho. Baadhi ya waandishi tulikuwa pamoja, mlikuwa mnaona, mlikuwa mna recover habari. Na yani ningependelea hapa kiongozi tungempata umchague tu mwandishi mmoja akasafiri bure, gharama za kule ziwe zake, lakini kwenye gari au tu Baby Mary tufanye, tutafute wadau, tutafute wadau tutakaopata, basi waandishi hata watatu tuwalipie
Tumwachie Bibi Mary.
Nataka kunigombanisha na Bwigane.
waende. Kwani mwandishi Bwijane? Mwandishi sio Bwijane.
Wewe unasemaje mmoja? Unasemaje mmoja? Hiyo tuliweke chini ya carpet.
Si labda kutakuwa uwezo labda kiongozi au nini, maana we ukisema pasi milioni toa 10, Mzalamu toa 10, Shabani
Tutalizungumza hili.
Tutawapigia simu, tutawapigia
toa 10,
Hapa lawama, unataka taarifa yetu
simu.
basi ni hivyo tu
isipate.
Nafasi itakuwepo.
niwaambie. Lakini kuna jambo moja lingine tumekosa kunani kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Alikuwa anajitoa sana kwenye hizi timu zetu za hapa za kiume kuelekea mechi za kimataifa.
Sasa mimi anafanya
Sasa hivi sasa kama tutakuwa tunaendelea sisi tukifika kwenye hatua nzuri, basi hawa dada zangu nao wanakuwa wameipigania nchi, awaangalie kwa hali yoyote kuwawekea bonanzi, kwa sababu nimechapia samani, ukiongea sana unachapia bonanzi.
bonus. Bonus
Awawekee bonanzi kwa hali yoyote ile, ili mradi kuwaongezea morali kwenye hatua za mbele mbele huko, kwa sababu na hakika ingekuwa timu yoyote pia angeiwekea.
kabisa.
Kwa hiyo ipo Simba Queen, na Simba Queen ndio inasafisha pia, basi akiwekea pia naamini atafanya hivyo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu msikivu.
Sio tu kwa kujazia tu, labda niseme mama aiangalie kwa jicho lingine ligi ya wanawake. Ligi ya wanawake nadhani udhamini umekuwa mdogo sana. Nakumbuka kuna baadhi ya timu msimu uliopita zilishindwa hata kusafiri kwenda kuzifata timu nyingine kucheza mechi. Kwa kwenye soka la wanawake tumeona Vodacom ndo ameanza kujitokeza sasa hivi, basi na wengine watokee wadhamini kule. Jamani, ligi ya wanawake na raha yake. Yaani sio tu kufurahia vile dada akicheza, lakini unavutiwa. Kama tunaweza kusupport ligi za wanawake kama sio Aston Villa na wapi, basi hata tuthamini cha kwetu. Mama angalie kwa jicho lingine, aanze sasa. Ligi ya wanawake sasa hivi imechachuka hivi, na sisi mashabiki wa Simba Queen tumekuwa chachu ya kuchagiza ile ligi imekuwa vile, sababu sisi kila mechi inayochezwa hapa Dar es Salaam tunakutanika aidha Mpira Pesa au hapo Travertine, lazima tuende wapi? Chamazi. Kwa na mashabiki wengine wa timu nyingine za kike wameiga, na ndio maana tukaona wenzetu JKT waliwaleta pale Makuruta Watoto wenyewe walikuwa waelewi kwanza, watu wanakuja kucheza goma la Simba huko, faida anaendelea. Kwa hiyo ile imeleta chachu. Kama imeleta chachu, wanawake pia wameamka, mpira umekuwa ni ajira kwa vijana. Ukiangalia wapo mle katika ligi ya wanawake, kuna wengine ni waajiriwa wa serikali lakini wanacheza mpira iwe Simba, wengine ni maaskari lakini wanacheza mpira Simba, wanacheza mpira JKT. Basi mama ageuke upande wa pili, sio tu bonus mpaka wakifika kimataifa, lakini awape morali hapa sasa hivi ambapo wanacheza ile ligi ya ndani. Makampuni yajitokeze, yaweke mzigo pale, tuone hamasa ile izidi kuwa kubwa. Sawa jamani.
Naam. Karibu, karibu.
Yanga wanafanya hamasa ya paredi pale wakupita maeneo ya Msimbazi pale na maeneo mengine ya Dar es Salaam. Wewe ukupata labda mushkeli kidogo kuona the way wenzao wanavyoshangilia ubingwa, haikupa kidogo pressure kuona mnakosa vitu vizuri?
Tulikuwa Arusha. Tulikuwa Arusha.
Kwanza hatukuwepo. Sisi tulikuwa Arusha kwenye mechi yetu. Na tuliambiwa kwamba ndege itakuja mpaka huko kutua, lakini hatukuiona helikopta, kwa sababu hayo mafuta yenyewe nasikia yalikuwa yanavujisha oili.
Mafuta Tulisubiri tuilipue.
Oili ilikuwa inavujisha.
Mlisubiri helikopta kwa hamu eh?
Si ndio tungekuja tuione, wanapitisha, wamesema watakuja.
Tuione wanapitisha.
Sisi tukaisubiria hatukuiona, alafu tukasikia tetesi kwamba ilikuwa inavujisha mafuta.
Uliumia sana.
Picha uliziona lakini mtandaoni.
Picha niloiona kiukweli kabisa, ukweli ya moyo wangu, nimeiona ile ndege inatua uwanjani, uwanjani kukiwa hamna watu, pako empty kabisa. Ile niliiona. Umeona? Alafu sasa hiyo paredi wao walishasema mavumbini hawatembei. Sasa wakiwa wanatufuatisha sisi tunavyofanya hamasa, ndo wanaiga hivi. Ndo wanaiga hivyo.
Mdogo mdogo.
Sio mdogo mdogo ndo sana. Waliingia mpaka kwenye jogingi, kwenye nini. Bado tu sasa hivi na wao waseme tunaenda kuzindua bisi soka. Wanaona aibu tu. Wanaweza wakasema tunaenda sigara pale nini mechi za mali.
Tumaliza na kimoja hapo kwenye kusafiri.
Karibu.
Kuna ambao wanasema viongozi wanawagawa mashabiki, wengine mnalipiwa nauli kwenda mikoani, pengine nyewe ndio mnaosafiri kwenye kila mkoa. Unaweza kuijibia vipi hoja kama hiyo?
Kila starehe.
Labda niseme tu baadhi ya watu alafu wanaosema vitu kama hivyo wanajua. Baadhi ya watu wanaosema kama hivyo tuko nao toka 2013 14 tunasafiri. Na unaposafiri kama tawi, mfano nagusia kakangu Shabani Mpira Pesa, matawi yako mengi kama Tia Lombaya, Mpira Pesa, Wekundu wa Temino, Wazo, Mbezi Makabe, kuna matawi mengi, Wekundu wa Chalinze.
Chalinze
Kinachokuwa tawi kama tawi, wanakuwa na watu wao, wanakuwa wanaomba support kidogo, alafu wengine ambayo sisi matawi yetu hayasafiri. Metawi langu alisafiri, nguvu ya Simba asilia liko Mwembe Yanga kule, alisafiri, lakini nasafiri na matawi haya. Kwa hiyo watu kama hawa wanatoa tangazo, Mpira Pesa anatoa tangazo, me bwana naenda Arusha, nauli yangu 40,000 kwenda na kurudi. Sio kwamba hiyo 40 akipiga hesabu hiyo, lakini anakaa na watu wake watawi wasioenda wanasapoti. Wakisha sapoti kuchanga hela michango kuiwezesha safari, alafu tawi linatoa gari kwa bei. Kwa hiyo sio wote sasa tunakimbilia pale kwenye uafadhali. Kama unakumbuka kamati ya Lombaya ilitoaga nauli kwenda Morogoro 3,000, 4,000, 4,000, lakini utume haraka haraka. Na watu walisafiri kwa 4,000. Sasa Morogoro huwezi kwenda na 4,000. Kwa hiyo hao hao kwenye matawi wanajua kila mtu ili usafiri lazima utoe hela yako.
Hamlipiwi nauli.
Hamna anakulipia, atawalipia wangapi? Hamna mtu anayomlipia. Ndio maana anakuambia toka 2013.
Na mimi nikazie kidogo. Mzalamu nikazie kidogo.
Na hao watu wengine mashabiki wanaosafiri wanajua, wasiosafiri hawajui. Kwa hiyo kuna wengine wadada wapo wanakwenda kila siku, kila siku.
Na ndege.
Kila siku. Wengine wanaenda na ndege. Baby Mary hapa wakati mwingine anaenda na ndege, analipiwa.
Wewe mwenyewe unaenda na ndege.
Au yuko shemeji yangu.
Mimi naomba nikazie kidogo bwana.
Mimi naendaga kuna ndege.
Mzalamu, hebu mimi naomba nikazie kidogo.
Mimi mwenyewe naendaga na ndege.
Jamani, jamani wana Simba na Watanzania wote, starehe ni gharama.
kabisa.
Ukiwa gharama mzigo una, kama una 500 yako angalia katika kibanda umiza. Ukiona mtu kajitoa, huyo mtu ni hatari. Hamna kiongozi yoyote anomlipia mtu nauli. Mimi kama tawi Mpira Pesa imeanza kusafiri toka mwaka 99. 99, wengine hawajazaliwa. Wanasafiri. Kwenye mpira hawapo. Tunasafiri na tunasafiri kwenye makundi tofauti. Matawi yana viongozi tofauti. Kuna viongozi wao wengine wanasafiri na ndege wanaenda mpaka nje ya nchi. Meli kamati ya roho mbaya juzi Arusha kuja na ndege. Haya, kalipiwa na nani?
Sisi Mpira Pesa gari yetu imechorwa, imeandikwa tawi la Mpira Pesa.
Mzaramo Kigoma kaenda na ndege.
Kiongozi katoa pesa. Fikirieni, tumieni akili. Kikwete alisema kuwa kama mbaewai. Unaenda chini, unaenda ukagonga jiwe, lakini baadaye unajiongeza na akili zako. Nijijiwe mimi nikigonga sinaweza nikafa. Wewe una akili timamu, kiongozi katoa hela afu gari iandikwa Mpira Pesa. Matawi yanajitoa yenyewe, wasiwavunje nguvu watu wa matawi. Achienieni na watu wanaoleta propaganda na porojo. Ukimwona mtu kasema kwamba mtu kapewa hela, kwa hiyo mtu abaki nyumbani, huyo hana hela ya kusafiri. Kuna watu wanakandia jezi ya klabu ya Simba kati natoka. Jezi hii feki, kumbe hela hana bwana. Mwisho wa siku jezi zinaenda kununuliwa, watu wananunua.
Kununua jezi 40,000 sio mchezo.
Kwa hiyo kama wewe huna, omba, naomba jamani nichangieni na kununua jezi. Kuna watu wana jezi yatoka kipindi amesikiza anachezea Yanga. Wa Yanga imepauka hatari, hawana hela. Na wewe Simba wewe kama ukiwa una hela basi omba Mzalamu au hata mzee wa mipasi mingi hapa akuchangie ununue jezi yako. Kwa hiyo gari zinatoka kwenye matawi na watu wanatoa hela zao mfukoni.
Labda niendelee kwenye swali hilo hilo, alafu nataka nije kwako wewe kwa sababu ni shuhuda. Ni shuhuda. Kwenye jezi kwanza, hata mikoani sio wakati mwingine tunawanunulia hata mashabiki zetu tunawapa, na nyie mnafanya gari cover. Kuna bibi mmoja Mwanza kule tulimpa jezi, nilikuwa na kofia yangu ninayoipenda. Alivyopewa jezi kasema na bado na kofia. Watu nikawasitaki kuitoa, watu toa toa toa. Nilitoa huku naumia. Lakini Chacha akaniambia nitakupunguzia nusu hasara 10,000, toa 7,000 kanunue nyingine. Nilifurahi kweli. Lakini nije hapo hapo nikwambie, mimi nilienda Kigoma na ndege na nikarudia kutoka Tabora nikarudi na ndege huku. Tiketi ya Kigoma, we shuhuda, tulifanya interview wapi? Kule wapi kule? Ofisini kwangu, sio? Si nilisema nina tiketi hii siku nyingi.
Ulionyesha kabisa.
Si nilionyesha? Iko siku nyingi, ikawa inakwenda naenda kuifunga, imepangwa tarehe nikaifungua. Nikahamisha nikasema nitapandia Tabora. Umeona? Ikaenda nikaisogeza mbele na Tabora. Lakini ile ile kuna baadhi ya mtu yupo upande wa uongozi aliniambia bwana, ile umekatiwa upande wa pili. Lakini amekosea, akaifuatilia akajua. Lakini mashabiki wanasema nimelipiwa na uongozi. Ile niloitaja kwenye press yangu ile. Unaikumbuka?
Naikumbuka posta.
Posta hiyo. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia maneno haya yanakuwa mengi. Huyu hivi hivi hivi, hii yote kukosa mtu anafikiria kwenda ye hawezi, hela ya kwenda hana.
Wanachama kashfa tu ambazo hazina msingi.
Lakini unaweza mtu pia akataka kwenda huo muda anao, hana. Kwa hiyo kuna la ziada, tumemaliza.
Umemkataa Aziz Ki, mimi sijapenda.
Nimemkataa Aziz Ki, hujapenda magoli ya batili mengi, kwa sababu Aziz Ki sijamkompea na yoyote, nimemkompea na Faisali. Sasa Faisali na Aziz Ki ukiangalia mali ni Faisali.
Faisali ni mali.
Faisali ni mali. Unabisha. Si leo Simba tunamtaka kwa hali yoyote. Viongozi kama wakiruma meno wakimpata alhamdulillah utashukuru.
Msemaji wenu anasema mnamtaka Faisali na Aziz Ki pamoja.
Sawa, wakija si watacheza pamoja pale, si unatakiwa uwe na kikosi kipana? Kiwe na kikosi kipana, sio kwamba nasema hajui mpira. Yaani yupi key player, yani wote wako vizuri. Kwa hiyo unaweza kumuona Aziz Ki anafanya mazuri, lakini Faisali nayo anafanya zaidi. Kwa hiyo kwa mie nyota yangu, mwalimu ndio atachagua kama wote wamesajiliwa nani anaanza. Pamoja ndugu zangu.
Naomba mfuko
Asanteni.
Asante.